Andika tu kichwa cha somo kinachosema kukomboa akili yangu. Nini maana ya akili? Akili ni kipawa ambacho Mungu alimuumba nacho mwanadamu ili ya kwamba aweze kufikiri, kuamua, kutenda pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu anakutana nazo. Narudia, akili maana yake ni kipawa ambacho Mungu alimuumba nacho mwanadamu ili ya kwamba kimsaidie katika kufikiri, kuamua, kutenda pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu huwa anakutana nazo kwenye maisha yake. Akili ya mtu ndio inayompa uwezo wa kuweza kutofautisha kati ya jambo jema na baya. Akili ya mtu ndio inayomwezesha mwanadamu kuweza kutofautisha kati ya jema na baya. Na mtu yoyote hapa duniani anatakiwa ama anahitaji kuwa na akili ambayo inamsaidia yeye katika mambo yake yote. Ili mtoto afanikiwe vizuri shuleni anahitaji akili. Ili ufanye biashara iweze kwenda, uweze kupiga hatua kutoka level moja kwenda level nyingine, unahitaji akili. Ili uweze kuishi kwa amani kwenye ndoa yako na ndoa yako izae matunda, tena iwe ndoa ya amani, unahitaji nini? Ongea vizuri, twende sawa. Unahitaji nini? Ili uweze kuzaa watoto na uweze kuwalea katika misingi inayompendeza Mungu, akuwe katika kimo na maarifa, unahitaji nini? Ili uweze kuwa na mabinti nyumbani kwako, umezaa mabinti wakuwe vizuri mpaka wafike level ya wao kwenda kuanzisha familia zao, unahitaji nini? Ili ukae vizuri kazini, ufanye kazi kwa bidii, uweze kuinuka, unahitaji nini? Unahitaji akili. Maana yake akili ni muhimu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni ya lazima maishani mwako, na ndio maana Mungu alipokuumba alikuumba pamoja na akili, ili hiyo akili iweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Iweze kukusaidia kulingana na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maana yake tumeumbwa sawa, kila mtu ana akili, lakini Mungu alimpa kila mtu akili ambayo inaendana na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kuna mtu hajanielewa. Ninamaanisha nini kusema hivi? Kuna mtu anaweza kuwa ni mwalimu mzuri sana, akikaa darasani anafundisha watoto wanaelewa sana. Amen. Lakini mwalimu yule yule kwa akili zake zile zile ambazo anaweza kumfundisha mtoto ajui kusema a, akaweza kuisema, akaweza kuiandika, akaweza kuunda neno, akaweza kuunganisha silabi, akaweza kuunda neno, akaweza kuunda sentence na akaweza kuongea kwa mfululizo. Yule yule kwenye zile akili, ukimwambia mfanyie operation ndogo tu huyu mtu kwenye kidole, hawezi. Tunaenda sawa? Halo? Narudia tena. Kuna mtu ni daktari mkubwa. Amen. Anaweza kufanya operation ya tumbo, akamtoa mtoto akawa salama, akamshona mama na mama akakaa sawa na akatoka vizuri anatembea. Amen. Lakini daktari yule yule kwa akili zake, ukimwambia sawa, wewe ulimzalisha huyu mtoto, sasa huyu hapa mfundishe kusoma, hawezi. Kwani hana akili? Eh? Ana akili ama hana? Anayo, lakini akili alionayo ni tofauti kwa kulingana na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake. Na ndio maana kila mmoja kulingana na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, yule mtu ana akili sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mgeukie jirani yako, mwambie hata wewe una akili, na akili. Na ndio maana hujatembea uchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine kuna mtu anaweza sema huyu hana akili ya biashara. Lakini kumbe sio kwamba hana akili ya biashara. Akili ya biashara anao na Mungu alimuumba nayo. Lakini nini kinasababisha biashara iende? Ni kwa sababu adui amekamata akili yake na ameidivert. Kwa yule mtu anashindwa kuperform kwenye kile anachokifanya. Amen. Lakini mwingine unaweza sema hana akili ya biashara. Ni ukweli hana akili ya biashara kwa sababu Mungu hakumuumba yeye kuwa mfanyabiashara. Na kwa sababu hakumuumba kuwa mfanyabiashara, ndio maana akili ya kuendesha biashara nini? Hana. Mtu yule yule ambaye hana akili ya biashara, ukimweka ofisini afanye kazi, anaweza fanya kazi na kampuni ikakua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu Mungu alimuumba na akili sawa. Lakini kila mtu Mungu alimpa akili kulingana na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake. Halo? Halo? Sema leo akili yangu inakombolewa. Akili yangu inakombolewa. Akili yangu inakombolewa kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi tumeanza kwenda sawa? Ehe. Kwa hiyo hata unapokuwa nyumbani, jitahidi kuomba neema ya Mungu ikusaidie uweze kuelewa watoto wako pamoja na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yao, ili ya kwamba usitumie nguvu kuwalazimisha watoto kufanya kitu ambacho sio kusudi la Mungu maishani mwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20, Biblia inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ninarudia tena. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 20, Biblia inasema ya kwamba nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, cha kwanza Mungu alitupa akili ili ya kwamba tumjue yeye. Narudia tena. Mungu alitupa akili ili ya kwamba tumjue yeye. Yeye aliye wa kweli na uzima. Unapokuwa na akili ya kumjua Mungu, automatically utajua ahadi ambazo Mungu ameziahidi maishani mwako. Unapokuwa na akili ukamjua Mungu, utaweza kuishi neno la Mungu, ama unaweza kutimiza mapenzi ya Mungu, ama unaweza kutimiza neno la Mungu linalosema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Haleluya. Unapompenda Bwana kwa akili zako zote, tafsiri yake utazitafakari ahadi za Mungu juu ya maisha yako, na ukishazitafakari utazidai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hana ufahamu kwamba uzima ni haki yake. Kuna mtu hana ufahamu ya kwamba utajiri na heshima ni haki yake. Kuna mtu hana ufahamu ya kwamba kuishi maisha ya furaha ni haki yake. Kuna mtu hana ufahamu ya kwamba kuishi baraka za Mungu ni haki yake. Kuna mtu hana ufahamu ya kwamba kuendesha gari zuri ni haki yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Akili ya kumjua Mungu haipo, na kwa sababu akili ya kumjua Mungu ama akili inamfanya aelewe kwamba baraka zote ambazo Mungu aliziumba juu ya mwanadamu, hiyo akili yeye hana. Na ndo mtu yule ukimwambia mfano twende Grand Maria tukanywe soda, anapiga hesabu, anajiangalia, kisha anasema mimi nitaingia pale. Halo? Anajilinganisha. Ukimwambia tuingie supermarket tukanunue kitu, anajiona kwamba yeye hafanani kuwa pale, bali kuna mtu ambaye aliumbwa special anatakiwa kuwa pale. Kuna mtu aliumbwa special anatakiwa kwenda hoteli fulani. Kuna mtu aliumbwa special anatakiwa kupanda ndege, ila mimi sikuumbwa ili niwe na uwezo wa kupanda ndege. Kumbe ni kwa sababu gani? Hamjui Mungu. Mungu sema leo, jioni ya leo, ninaomba neema ya kumjua Mungu ikae ndani yangu, ili ya kwamba niziishi baraka za Mungu maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Kumjua Mungu ikae ndani yangu, ili ya kwamba niziishi baraka za Mungu maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimjua Mungu, hata kama kwenye familia yako mmezaliwa maskini, utajua tu kwamba wewe peke yako unaweza kuwa tajiri.
Oh yes.
Hata kama familia nzima ni maskini wanatembea kwa mguu, wewe peke yako unaweza kuendesha gari. Hata kama familia nzima hawakusoma shule nzuri ama haukusomeshwa shule nzuri, wewe peke yako unaweza peleka watoto wako shule nzuri. Hata kama familia yako mko mnakula milo mitatu mboga moja, wewe peke yako una uwezo wa kula mboga saba. Maana ahadi za Mungu ni za kweli na ni amina.
Oh yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaombea akili? Namba moja, tunaombea akili kwa sababu akili ya mwanadamu ina uwezo wa kuharibiwa.
Oh yes.
Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kuharibiwa ama kuibiwa. Yeremia 4 mstari wake wa 22. Tunaombea akili kwa sababu akili ya mwanadamu ina uwezo wa kuharibiwa ama kuibiwa.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui,
hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili,
ni watoto waliopungukiwa akili,
wala hawana ufahamu.
wala hawana ufahamu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Amen.
Amen. Ukisoma ile Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 20, Biblia inasema ya kwamba tumepewa akili ili tumjue nani? Tumjue nani? Tumjue Mungu. Alafu rudia hapo Yeremia 4:22.
Kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui.
hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ni watoto waliopungukiwa na akili. Kwa nini hawamjui Mungu? Ni kwa sababu ni watoto waliopungukiwa na akili. Mtu anayepungukiwa kitu tayari alikuwa nacho na baada ya muda kikafanyaje? Kikapungua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili. Tafsiri yake ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na utashi na maarifa na ufahamu na kila kitu. Alimuumba sawa.